Vijana wana hasira, mimi nawaangalia kwamba unaona wana hasira, yani wamenuna kabisa na hawasamehe kabisa. Hata ungewaeleza, oh jamani, unajua mimi na mimi nilitolewa kafara, yani unapoteza muda wako.
Sakata lako la escrow
Yani aliishi hiyo mpaka sasa wale tena umerudisha pesa wala hajui wewe leta hela, yani unaona kwamba, lakini wengine kwa kutumwa
ni kifungo cha maisha ambacho watu wanakushikilia nacho mpaka mwisho. Hajui kama wewe uli.
hii haisaidii, lakini walio wengine kwa kutumwa, kwa sababu watu waovu wana mitandao ya kulinda uovu wao.
Unaamini sakata la escrow lilokuhusisha wewe na kuwekewa fedha bilioni 1.6 kwenye akaunti yako na mfanyabiashara Rugemalira limekuwa likitumika kama kifungo cha kukunyamazisha wewe kila unapotaka kutoa maoni yako?
Kwa wale wasionijua mimi, mtu anaweza kaninyamazisha. Yaani kwa kuwa kijana mmoja anatukana kwenye mtandao, mimi ndio nanyamaza. Nyamaza kwa sababu gani? Kazi yangu ni kumwelimisha, si ni mwanangu namlea. Kwa sababu unajua kitu cha kukufunga na kunyamazisha ni dhamira yako.
Unajutia kuzipokea fedha zile bilioni 1.6?
Hapana, hata siku moja. Huyu alikuwa anachanga mchango wa shule. Ninachotaka kusema ni kwamba ni wewe udanganyifu nao usema. Ninyi waandishi wa habari, si mlikuwa mnatangaza list ya Mkombozi? Mlitangaza ya Stanbic.
Haikuwa wazi list ile.
Haikuwa. Tena magazeti. Kuna milioni 3 zimeenda South Africa, jina tunalihifadhi, lakini Tibaijuka ilikuwa kwenye gazeti. Watu waovu wana mitandao ya kulinda uovu wao. Kwa hiyo unakuta jamii ambapo mtu mwema hawezi kusurvive, ndiye anakuwa sacrificed.
Na unaamini wewe ni mwanga wa kafara za kisiasa?
Sasa mimi ni waziri wa ardhi, hela zimechukuliwa kutoka benki kuu. Kule hakuna governor, governor yuko salama. Hakuna waziri wa fedha, waziri wa fedha hahusiki. Hakuna katibu mkuu wa fedha hahusiki. Hakuna watendaji wengine,
Labda kosa wanaloliona ni lile la fedha kuingia kwenye akaunti yako binafsi.
hakuna hiyo. Ndio maana nakataa, ni trustee ordinance. Nenda ukasome sheria. Trustee ordinance inaruhusu trustee yeyote kwenda kutafuta michango na kuipeleka.